Kabla hamjaolewa, ombeni sana. Kabla hamjaoa, ombeni sana. Achaneni na uzuri na maneno ya kwenye WhatsApp. Marriage is the reality. Ukiingia kwenye ndoa utajua ndoa na WhatsApp ni mafuta ya taa na maji. Amenitumia picha yake Twitter. Namuona. Ngoja uingie kwenye ndoa. Ndoa ina Twitter yake na ndoa ina Instagram yake, ambazo havihusiani na Instagram na Twitter ulizonazo kwenye simu. So siwatishi, ila nataka niwaambie ni ombeni sana. Hata kama ndoa ni kesho kutwa, omba. Pastor, huyu mchumba niliye naye sikumpata kwa maombi. Saa hizi badilisha ombi, usimwambie Mungu natafuta mchumba, mwambie Mungu nithibitishie kama ndiye, kama siye, hata siku ya harusi yenyewe Mungu vunja. Wenzenu huku wanalia. Wengine walifunga ndoa makanisani wakatuimbia na mapambio. Wakaimba Mungu, waliona haiwezekani, walinisema Mungu. Saizi hata hawashikani mkono kuja kanisani. Saizi hata walali kitanda kimoja. Walikuwa wanakula chakula sahani moja, saizi sio tu kula sahani mbili tofauti, hawali kwa muda mmoja. Vijana nawatia moyo, ombeni sana. Ishu ya kupata mme au mke sio kazi kwa Mungu. Kazi kwa Mungu ni kumpata atakaye kusaidia utimize njozi za maisha yako. Mko hapa saizi mnapaka piko mabinti, mnapendeza. Ngoja uolewe na mme asiyesikia, utazaa mfululizo, utafikiria wewe ndio ulisomea elimu ya uzazi. Hujamaliza kunyonyesha unako, hujamaliza unako, hujamaliza unako. Una miaka 28 lakini utafikiria una miaka 42.3. Unatembea tukikuangalia mgongoni hatujui kalio liko wapi wala kiuno kiko upande gani, maana vyote vinaelekea upande mmoja namna hii. Unatembea kwenda kulia lakini mwili uko upande wa nini? Wa kushoto. Ikifika hapo nakwambia yes, that is there is a stand to come. Lakini nataka niwaambie ni ndoa ni tamu ikiwa Bwana atakupatia mme au mke katika maisha yako. Angalia, kuna watu wamezeeka hapa, yuko na mke wake wamekaa hapa. Watazame, ukiwaangalia hata sura zao wanafanana. Si kwamba hawakupitia changamoto, la hasha, changamoto zipo, lakini Mungu wao ni mkubwa kuliko changamoto za maisha yao.